Sasa karibu kwenye awamu ya kwanza tukufahamishe taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Tuanze taarifa zetu. Viongozi wa kisiasa na viongozi wa kidini katika kaunti ya Murang'a wametoa wito wa kushirikiana kwa dhati katika kushughulikia changamoto za afya ya akili. Hii ni kufuatia tukio la kusikitisha lililotokea wiki iliyopita ambapo katika eneo bunge la Kangema ambapo mama mmoja aliwaua watoto wake wawili kwa kuwadunga visu na kumjeruhi mwingine ambaye bado anaendelea kupokea matibabu hospitalini. Mwandishi wetu Robert Gakure na taarifa hii.
Majonzi na simanzi zimeendelea kutanda katika kijiji cha Karirao, eneo bunge la Kangema, baada ya tukio la kusikitisha la wiki iliyopita lililomshuhudia mama akiwashambulia watoto wake watatu kwa kuwadunga visu, wawili wakifariki na mmoja akinusurika kifo. Wakati wakiungana kila siku kuomboleza na familia hii, ambapo viongozi wa kidini na wa kisiasa walisema visa vya mauaji, vurugu za kijinsia na changamoto za kiakili vimeongezeka kwa kiwango cha kutisha.
Wakati ambapo familia kumekuwa na changamoto, tunawaomba kwa uzito wa moyo, ni vyema kujiongea na kujinena. Kuna wamama wale wakongwe ambao wamepitia mambo mengi na wako na maarifa na wako na ujuzi wa familia. Kwa hivyo ninawaomba hii familia ambayo wanaungana wadogo, tunawaomba na wasihi, ikiwa familia kuna changamoto, tafadhali tafuta mama mkongwe muongee.
Jambo ambalo tungesema ni ya kwamba sisi kama vijana ambao tuko na familia ndogo tuweze tu kukuwa na ile hali ya kuongea, hali ya kuvumilia, hali ya kuvumiliana na tuelewe jambo la kuchukua hatua kama ya mauaji, watu wakuwe wa restrain.
Wamesema kanisa lina jukumu kubwa katika kutoa mwongozo, ushauri na faraja ya kiroho, huku akihimiza ushirikiano na wataalamu wa afya ya akili na kwamba afya ya akili lazima ichukuliwe kama jukumu la pamoja, la sivyo familia zaidi zitakumbwa na masaibu kama haya.
Hizo changamoto wewe unapitia kwa familia zimepitiwa na wengine, wengine wameshinda, wengine wametomboa. Kwa hivyo tunawaomba ongea, kama slogan ile ya vijana Gen Z wanasema ongea ikutoke.
My call is to have a collaboration between the national government, the county government, the clergy and the members of the public to know that violence against your wife, against your husband, or against your children is not any form of eradicating conflict or any form of resolving conflict in a family. It is very painful that children have lost their lives juu ya mashida ya familia na ndoa, juu pia sisi tumeolewa, ni kuongeleshana na kusikizana.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Mtazamaji, tuangazie